Tukiendelea na taarifa nyingine, waziri wa uchukuzi ambaye aliyesimamishwa kazi kwa muda mhandisi Michael Kamau amesalimu amri na hatimaye kufika mahakamani ili kujibu mashtaka ya ufisadi na kutumia mamlaka visivyo. Mhandisi Kamau ameandamana na waliokuwa wadogo wake akiwa katibu katika wizara ya uchukuzi. Lofty Matambo anaarifu kwa kina katika kisa hiki ambacho kinachoufungua ukurasa mpya wa vita dhidi ya ufisadi nchini, ambapo Waziri Kamau ametafutwa na makachero wa tume ya EACC bila mafanikio hadi hii leo alipojisalimisha mwenyewe.
Hatimaye walitii mkono mrefu wa sheria na kufika mbele ya mahakama ya Milimani. Waziri wa uchukuzi aliyesimamishwa kazi kwa muda Michael Mwaura Kamau, Nicholas Ndung'u Ng'ang'a na Kata Mathehu Kithio, waliokuwa wahandisi na wanachama wa kamati ya ununuzi ya Wizara ya Barabara na Ujenzi, walisomewa jumla ya mashtaka 6 na kuyakanusha yote. Mashtaka hayo yakiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka na afisi zao husika. Kamau akiwa katibu katika Wizara ya Barabara pamoja na wenzake mnamo mwezi Machi mwaka 2008 wanadaiwa kuruhusu ujenzi wa barabara ya Kamukuywa Kaptama Kapsokoni iliyoigharimu serikali jumla ya zaidi ya shilingi milioni 33, fedha zilizofujwa na kulazimu uchoraji na ujenzi huo kurudiwa upya. Aidha, Kamau anatuhumiwa kosa la kuruhusu mradi ulioigharimu serikali fedha hizo bila mpangilio kabambe, kinyume na sehemu ya 45 ya kifungu cha katiba kuhusu ununuzi, yani procurement.
Make the accused person.
Baada ya wakili wake kuyalalamikia mahakama kulegeza msumeno wa sheria kwa watatu hao, Jaji Lawrence Mugambi aliwapa bondi ya shilingi milioni 3 na dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslimu kila mmoja
But for 1 hour, I think you can detain them in court. There's no point of taking them down.
zilizotakikana katika kipindi cha saa 1 baada ya uamuzi huo kutolewa, la sivyo watiwe mikononi mwa polisi. Hapo jana Kamau alikuwa amemtuma wakili wake katika mahakama kuu kuzuia agizo la mahakama ya Milimani kwamba afike kotini kufuatia malalamiko ya makachero wa tume ya EACC kwamba aliwapiga chenga katika shughuli yao ya kumchunguza. Injinia Michael Kamau ni waziri wa kwanza kufikishwa mahakamani kwa kukaidi mamlaka ya EACC kati ya mawaziri watano waliotajwa kwenye orodha ya wafanyikazi wa umma 175 walioshutumiwa na ufisadi. Kwa sasa hatima yake Kamau itajulikana mnamo tarehe 16 mwezi huu, ambapo itabainika iwapo kesi yake itaendelea papa hapa katika mahakama ya Milimani ama itaregeshwa katika tume ya EACC ambayo mamlaka yake kikatiba yanatiliwa shaka. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka mahakama ya Milimani, Nairobi.